Masanja Television, we do gospel.
Bro, pole sana.
Shukrani sana.
Mzee mpaka umauti umemfika alikuwa anauguliwa na kitu gani?
Kwanza alikuwa anasumbuliwa na shinikizo la damu kama wiki 3 zilizopita aligundulika hiyo. Kwa hiyo akawa na matibabu anapata, lakini baadaye ndo akaja kupata stroke. Ilikuwa tarehe 4 Jumatano iliyopita. Ilikuwa mida ya usiku, akamkimbiza hospitali ya Barracks pale polisi. Tulilala pale, asubuhi yake Alhamisi tarehe 5 ikabidi ahamishwe kupelekwa Muhimbili. Kwa kule vipimo mbalimbali kuwepo CT scan, ikaonekana mshipa kichwani ya damu umepasuka na damu imemwagikia kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio hiyo madaktari wakaendelea na juhudi za kuweza kuokoa maisha yake, lakini mpaka tarehe 9 majira ya saa 3:30 asubuhi ndio akapoteza maisha.
Na taarifa za msiba zilikukuta ukiwa wapi?
Taarifa za msiba zilinikuta niko hospitali, lakini watu walimuona, tulimuona asubuhi tukatoka. Kwa hiyo tukamwacha baba mdogo saa 6 wanaoga tunapeleka chakula na alikuwa anakula kwa kutumia mirija. Kwa hiyo saa 6 baba mdogo alitakiwa aingie kule. Kwa hiyo baba mdogo akapata taarifa kwamba alishafariki. Wao akashindwa kutuambia sisi kwa sababu na sisi tulikuwa njiani kuelekea kule Muhimbili. Kwa hiyo tuko pale nje, kuna mama mmoja alinipigia simu akauliza kuna nani na nani. Sasa maswali alikuwa ananiuliza nikamwambia niko na sister, nikampa sister, baadaye sister akanirudishia mimi, akasema nipe mama mkwe.
Ukaanza kuhisi.
Tulikuwa na mama mkwe wa brother yetu. Kwa hiyo akaongea naye, basi mama mkwe tu akatueleza ukweli, tuko pale pale Muhimbili. Kwa hiyo taarifa tunazipata tuko Muhimbili.
Naam, pole sana kwa msiba.
Shukrani sana.
Sawa, asante. Huyu alikuwa ni Silas Mbise, tumeweza kuzungumza naye mawili matatu kufahamu kifo halali, mpaka mzee anafariki, kitu gani kilisababisha umauti kuweza kumfika. Kwa hiyo nimeweza kuzungumza naye kwa mawili matatu hapa. Bado tunaendelea kupa updates mbalimbali kila kitu kitakachokuwa kinaendelea hapa mazikoni ama hapa ni nyumbani kabisa kwa mzee.
Hapa ndo nyumbani ambapo alikuwa akiishi.
Alikuwa anaishi na nani?
Anaishi na mama. Yuko na mama. Alikuwa anaishi na mama na wajukuu wengine na watoto wengine ambao wa ndugu pia wengine walikuwa wanaishi hapa. Ila watoto wengine, watoto watatu tuko Dar es Salaam, kuna wengine watatu wako mikoani. Yeah.
Na baada ya hapa ina maana tunaelekea
Sasa hivi tutoka hapa tunaelekea, tunasubiria mwili. Kwanza watu wanakula, tukishamaliza tunasubiria mwili tuelekea kanisani pale Temeke, kanisa linaitwa AGT Temeke karibia na hospitali. Pale ndio kutakuwa na ibada na kuaga, then tutaelekea Kinondoni kwenye makaburi.
kwa ajili ya
Masanja Television, we do gospel.